Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote pale unapotutazama duniani. Karibu tena katika studio zetu tukiwa pamoja katika studio zetu namba 2 hapa Amani. Na leo kuna surprise moja mtazamaji ambayo nakuletea. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, karibu mtazamaji, tuwe pamoja hadi tamati. Na mtazamaji, ni takribani wiki mbili sasa umekuwa ukiziona picha mbalimbali ndugu zetu wa maeneo ya Njau wakilalamikia shida na dhiki ya maji, na kwa tukio hilo kwa kweli kila mwenye hisia za ubinadamu ameguswa na hali hiyo mtazamaji. Leo ni neema, ni siku ya furaha mtazamaji. Mbunge wa jimbo la Gando leo ameweza kufanya ziara katika studio zetu za Al Fatah TV Online na anakuja kuzungumza nawe mtazamaji juu ya nini tunakwenda kufanya tukishirikiana mimi na wewe, lakini pia na mbunge wetu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam bosi.
Vipi hali yako?
Nashukuru alhamdulillah.
Habari za majukumu?
Safi kabisa.
Kwanza nikupongeze kwanza kwa kupata nafasi ya kuwatumikia ndugu zetu wa jimbo la Gando.
Asante sana, asante sana.
Majukumu yanaendaje?
Tunashukuru alhamdulillah, tumeanza vizuri.
Ya, make naona mara hii mabadiliko, vijana tumepata fursa nyingi.
Kabisa. Kabisa, vijana ni wakati wetu wa kuweza kuwatumikia wazee wetu sasa.
Na watu wengi walikuwa na hamu sana wapatikane watu kama nyinyi, kwa sababu kabla ya ubunge tumekuwa tukikuona katika harakati mbalimbali za kuisaidia jamii. Sasa yamekuwa ni matarajio makubwa sasa kwa watu wa Gando kuwa sasa matatizo yetu hayatakuwa matatizo tena. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo kwa kutujalia tumekutana hapa tukiwa na bashasha na furaha tele kama ulivyozungumza.
Naam. Naam. Alhamdulillah. Asante sana.
Lakini pili ni shukuru Al Fatah TV kwa mfuatiliaji wake wa matatizo katika vijiji vyetu.
Naam.
Nilikuwa nawafuatilia muda mrefu sana, kama ulivyosema kwamba muda mwingi nilikuwa naumizwa na matatizo ambayo yanaikumba jamii yetu, na nadhani hii ni mara ya pili kukuoneni mkiweza kutoa changamoto ya masuala ya hususan ya maji kwenye jimbo langu la Gando.
Naam. Asante sana. Naam. Naam. Naam.
Mara ya kwanza niliona klipu upande wa Junguni, nadhani itakuwa ni Junguni Mchangani kama sikosei.
Junguni, sahihi. Naam, sahihi.
Lakini mara ya pili nimeona wakati ule nilikuwa nilipoona Junguni nilikuwa raia wa kawaida, mwanaharakati wa kawaida, lakini mara hii nimeona swala la Njau, nikasema hapana, lazima nitafute namna ya kuweza kutembelea Al Fatah TV, na ndio maana leo niko hapa.
Naam. Naam. Naam, asante.
Alhamdulillahi rabbil alamin, tumshukuru tena kwa mara ya pili Mwenyezi Mungu kutukutanisha, lakini tuweze kujadili sasa namna gani sasa tukaenda pamoja mguu kwa mguu kuweza kutatua haya matatizo.
Alhamdulillah. Naam.
Ukizungumza Njau unaizungumza Gando, kwa sababu jimbo la Gando lina visiwa vitatu.
Naam.
Nadhani ndio jimbo kubwa kupita majimbo yote kwa upande wa Pemba ambalo linaongozwa na mbunge kijana kuliko vijana wote wa Zanzibar.
Nakubali. Hongera sana.
Tuna kisiwa cha Fundo ambacho ndio kisiwa kikubwa kwa upande wa jimbo la Gando, lakini tuna kisiwa cha Uvinje, lakini pia kuna kisiwa cha Njau.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo unapoizungumza Njau unanitonesha ni nyumbani. Kwa hiyo nikasema bora nije nihodishe hapa tuweze kujadiliana namna gani sasa tukafanya sasa.
Bila shaka. Nimepata taarifa juzi wakati nimerudi tena Kenya pale, wakati nazungumza na jamii, nimepata taarifa kuwa na wewe umeshafanya ziara pale na kuna vitu ambavyo uliviahidi.
Ndio.
Labda ungependa kumwambia mtazamaji nini?
Kwa kweli mimi katika kampeni zangu nilikuwa nikiahidi mambo mengi sana ambayo mengine nimeshaanza kuyatekeleza.
Ni kweli. Ni kweli.
Mfano kama masuala ya maji, kuna baadhi ya vijiji ilikuwa havijafikiwa na maji, tumeweza kuextend mipira ya maji kuelekea katika vijiji vidogo vidogo.
Naam. Naam.
Lakini pia kwenye swala la ujengaji wa ofisi, hatua za awali zimeshaanza na ofisi kesho kutwa tu itaanza kuwa erected na kuwa tayari, ofisi ya mbunge na mwakilishi na diwani.
Ofisi ya mbunge. Okay. Ndio.
Lakini pia itakuwa na ukumbi mkubwa kwa ajili wa kuwaita wananchi wa jimbo la Gando mara kwa mara na kukutana nao, lakini pia kuweza kujua nani mbunge wao yuko wapi, ili kuweza kujadili na zile kero, kuweza kukaa chini kwa pamoja shura kuweza kuzitatua. Muda mwingi kutoka mimi naingia fahamu, mimi nimeanza kupata fahamu 1997 nadhani ndo naanza kupata fahamu kichwani mwangu. Sijawahi kuona ofisi ya mbunge ndani ya jimbo langu la Gando. Na muda mwingi ambao ulikuwa tukimtafuta mbunge tunapendelea sana kumfuata nyumbani kwake, kitu ambacho mimi sitopenda wananchi wa nyumbani kwangu, labda kwa dharura maalum.
Naam.
Ningependa niwe na ofisi maalum kwamba tunaye mbunge Na atakapokuwa jimboni anapeperusha bendera, unajua mbunge yupo na muda gani anakuweka ofisini.
Mm.
Na hivi ninavyozungumza mimi nina katibu wangu wa mbunge jimbo la Gando, lakini pia yuko pale ndani ya jimbo la Gando, lakini pia nje ya jimbo la Gando ambaye ni Rashid Mohamed Rashid ambaye alikuwa ni katibu wa Greenlight Foundation.
Mm.
Muda wote alikuwa akitusaidia katika kuandika miradi mbalimbali, kuniongoza katika masuala ya uandishi na utaratibu wa kuweza kuomba misaada katika mashirika mbalimbali.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni mwajiriwa ndio wa serikali, lakini kwa namna nyingine naweza nikamuita kama ni katibu wangu, bado niko naye pamoja na ananiongoza katika kuwatekeleza mambo mbalimbali.
Okay. Okay. Na mheshimiwa, nini hasa vipaumbele vyako? Unataka kuona jimbo la Gando linapiga hatua kiasi gani katika maendeleo?
Kitu cha kwanza ambacho nataka kuona, sitaki kusikia raia analalamika hapati maji safi na salama.
Mm.
Hili ni jambo ambalo linaniudhi na nitapambana nalo kwa nafasi yangu ya ubunge, lakini kwa nafasi yangu ya aina yoyote ambayo nitakuwa naweza.
Na ni shida muda mrefu. Mm. Mm.
Lakini pili, kipaumbele cha pili ni kuhusiana na masuala ya failure wa mashule.
Mm.
Vijana wengi wanafeli wanapofika form 4, unaweza ukakuta darasa lina wanafunzi zaidi ya 200, lakini wanaotoka form 4 kwenda form 5 6 ni watu wawili au watatu.
Mm.
Hiyo ni miaka mingi tumekuwa tuna kuzoea katika hali kama hiyo.
Mm.
Tunarudisha rejects nyingi sana ndani ya jamii. Baadaye ndio wao wanakuwa wizi, wanakuwa watu waliokuwa hawana elimu stahiki, wanakuwa unemployed, wanaielemezea serikali lawama, kwa sababu unajua idle mind is the devil's workshop.
Sahihi.
Ukiona mtu kijana ambaye hana kazi ya kuweza kufanya kitu chochote anaweza kufanya, anaweza
Ni kama mazingira yenyewe kama haya.
ewa kabisa.
Nakumbuka katika tembea tembea yangu mheshimiwa,
Ndio.
licha tumeshuhudia mengi, lakini haya mazingira njao, watoto wadogo hawa.
Sasa kijana kama huyu kufaulu akafikia malengo kidogo ni ngumu, labda itokezee tu kudra Mwenyezi Mungu
Mazingira ni magumu, lakini bado wazazi wana nia watoto wao wasome, waone maisha yao yanakwendaje.
kabisa. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo pia inaniudhi sana na imenikaa ndani ya nafsi.
Mm.
Ukiacha kwamba tunaenda kutatua shida ya maji kama hizi, lakini pia nimetengeneza miundombinu ambayo tayari huko katika pipeline, kesho kutwa tunaweza tukamalizia kwa kutengeneza masomo ya ziada baada ya masomo ya skuli kuanzia wanafunzi wa kidato cha sita, yani darasa la sita, kidato cha yani form 1, form 3, form 4, form 5, ili kuweza kuandaa vizuri kuweza kukabili mtihani wao wa kitaifa.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Mimi ni mmoja kati ya wahanga wa jimbo la Gando ambao nilikuwa na akili nyingi sana shule, lakini nikapelekea kufeli.
Mm. Mm. Pole sana.
Kwa sababu nilipokuja nikajikuta kwamba nina akili ni baada ya kutoka Gando nikaenda nikasoma masomo yangu Dar es Salaam. Nilijikuta mbona niko average same na wanafunzi waliotoka sehemu mbalimbali waliokuwa ni mabrilliant kabisa, tunaenda sawa sawa.
Mm.
Nikajikuta kumbe mazingira yalikuwa yanasababisha mimi kutokufikia malengo yangu ya ufaulu. Kwa hiyo sasa mimi nimechukua ile kama changamoto iliyonikuta ili kwenda kuigeuza kama ni fursa kwangu mimi sasa kuweza kuiovercome kwa vijana ambao wanachipukia.
Mheshimiwa, tumekuwa tukiona wabunge wengi wanakuwa karibu na wananchi wao baadhi ya nyakati, lakini kwenye shida wanakuwa hawako pamoja. Wewe hatukutegemei katika hao kwa sababu juhudi zako tunaziona na kabla ya ubunge, lakini ungependa kuambia nini wananchi wako juu ya hilo?
Wananchi wa jimbo la Gando, kwanza ningependa kuwaambia kwamba wasitegemee tu kwamba lazima wanione kila wakati ndani ya jimbo.
Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah katika sura Jumaa nadhani.
Sahihi. Naam, sahihi.
Tunatakiwa tutawanyike kwenda kuitafuta riziki ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ukiacha nafasi yangu ya ubunge, mimi mpaka sasa hivi kama ninavyozungumza hapa, hiyo nikikwambia kwamba naanza kutekeleza ahadi, natumia fedha zangu nyingi za biashara katika kutatua changamoto za jimbo la Gando kuliko fedha ya ubunge.
Mm.
Nadhani mshahara uliopita ni mmoja ambao ukiuchukua kwa mambo ambayo tayari nishafanya jimbo la Gando ni kama times 10.
Ni sahihi. Ndio. Mm.
Ukiangalia sasa hivi jimbo la Gando kuna madaktari wanaotoka Lugalo hivi tunavyozungumza wako ndani ya jimbo la Gando kupima afya za wananchi wote, kila anayetaka, kwa kuwatibia, kuweza kuwa consult, kuwaelekeza, na wanakoelekezwa hospitali yoyote wanatibiwa bure chini ya uongozi wangu mbunge wa jimbo la Gando pamoja na mwakilishi Mariam Thani.
Mm. Hongera sana. Okay, tukirudi katika madhumuni ambayo umetuleta hapa studio. Alfatah Charity imeshaanza kufanyisha michango kwa jamii, watu mbalimbali juu ya kuweza kupunguza hili tatizo. Leo tumekutana kwenye kipindi.
Ndio.
Wewe unatupa mwongozo gani juu ya hili?
Kwanza unajua Waswahili wanasema bebwaye hujikaza, na ile Kitu cha ajabu, wewe ni rafiki yangu kwa namna moja ama nyingine, lakini haukuniambia kama ulifika Njau au Kenya.
Ni kweli. Naam. Sahihi.
Na ukitaja Kenya muda mwingine kwa upande wa jimbo la Gando, sema tu kijiji cha Kenya, watu wengine wanachanganyikiwa.
Naam. Naam.
Kenya, Kenya vipi? Gando Kenya?
Okay.
Kile ni kijiji kilichopewa jina la Kenya.
Sahihi. La Kenya.
Kwa hiyo watu wasichanganye wakaona Kenya, mbona Gando Kenya?
Mm. Ndio.
Yeah, ndani ya jimbo la Gando tunacho kijiji kinaitwa Kenya.
Mm. Naam.
Ukafika Kenya, ukaibua changamoto kama ile, ukaonesha kwa video na ukasisitiza katika video yako kwamba hizi video si za mwaka jana wala mwaka juzi, ni za wiki mbili nyuma.
Ni kweli.
Imenishtua na mimi mbunge nikasema kwa dola 10,000 wacha na mimi nichangie japo robo. Kwa hiyo mimi leo hapa tukijaliwa nitachangia shilingi milioni 5 katika harambee ile ili tuweze kukamilisha kisima kile, watu wanywe maji safi na salama ndani ya jimbo langu.
Allahu Akbar. Insha.
Na mtakuwa na mimi hatua kwa hatua, mguu kwa mguu.
Naam. Naam.
Kama lile gari la kuchimba kisima litakwisha mafuta, mimi mbunge nitawajibika.
Asante.
Kama mafundo atakaokuja pale kidogo lunch imepungua, mimi mbunge nitawajibika. Tutahakikishieni ulinzi na usalama na kila kitu ndani ya jimbo lile, jimbo langu, kusudi jambo lile liweze kutimia. Kwa hiyo kwenye hilo tuko pamoja inshallah. Na nichukue tu fursa hii kuweza kuwaomba marafiki zangu ambao sio marafiki zangu, waliotokea kisiwa cha Pemba, wanaotokea ndani ya jimbo la Gando na nje ya jimbo la Gando, tuchangieni jamani mambo kama haya, kwa sababu sisi wanasiasa hatuwezi kutatua matatizo yote.
Asante. Mm.
Sio kwamba labda Dr.
Sahihi.
Mwinyi ataweza kutatua kila kitu, haiwezekani.
Naam.
Mimi niseme tu ndugu zangu ambao wako nje ya Pemba, ambao mna nasabu ya Pemba na mliokuwa mna nasabu ya Pemba, tuweze kuangalia kuweza kuweka hazina hii iliyokuwa ichakai. Mwenyezi Mungu asema, man dhalladhi yuqridu Allahu qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira.
Naam. Naam.
Yoyote yule ambaye atanikopesha kidogo, mimi nitamlipa kikubwa. Ile ni ahadi Mwenyezi Mungu ameiweka.
Naam.
Niwaombe wananchi wote wa Tanzania wote, tunaomba hichi kilichobakia kidogo tuchangie, ili ndugu zetu wale waweze kupata angalau hii sadaka ya maji safi na salama, ili nao waishi kama tunavyoishi sisi.
Asante mtazamaji wa Alfatah TV Online, kwa kweli ujio wa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Gando, kwa kweli tunakwenda kuanza hatua baada ya yeye sasa kuchangia shilingi milioni 5. Kwa hiyo sasa tuna fursa na sisi kuweza kumuunga mkono popote tulipo, hii project ikamilike na ianze kwa haraka sana. Na kwa kweli hii ndio spidi ya vijana. Tumeona mara nyingi viongozi wetu marais wakiteua vijana. Sasa tunaona sasa kwa vitendo, rais wa nchi kijana, tunaye Dr. Mwinyi, makamu wa pili kijana. Alhamdulillah, hizi ndio spidi, na mawaziri tunaona utendaji wao.
Yeah.
Kwa kweli tuseme hii ndio neema yenyewe ambayo Dr. Mwinyi alikuwa akizungumzia, na sasa hivi tunaiona kwa vitendo.
Of course, yeah.
Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu. Lakini Mheshimiwa mbunge, twende mbali zaidi. Lengo la hii project ni kupunguza kidogo shida pale, lakini huoni sasa kuwa ni wakati wa kufungua ukurasa, kukaa chini na ZAWA kujua kwa nini maji hayafiki Njao?
Kwa kweli hilo tushalimaliza. Tumeshakaa na mkurugenzi wa ZAWA, na nishukuru tu serikali ya Dr. Mwinyi kwa wametengeneza mfumo wa kuweza kuwapatia wakurugenzi power wale wa Pemba, walioko Pemba, kuweza kuwapa power ya maamuzi wao wenye wao.
Ndio. Naam.
Tofauti na kipindi kilichopita walikuwa hawana maamuzi mpaka waje Unguja.
Hawana maamuzi mpaka waje Unguja, sahihi.
Kwa hiyo tumetembelea maeneo ambayo yanaweza yakachimbwa kisima na tukapata maji ya kudumu. Mfano Gando, juzi tulikwenda mguu kwa mguu na mkurugenzi wa ZAWA wa Pemba, tukaangalia eneo linaitwa Wande.
Naam. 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 Naam.
Pale ndio tutachimba kisima kwa ajili ya kusupply maji katika shehia ya Junguni pamoja na shehia ya Gando.
Naam. Naam.
Lakini pia katika sehemu zote ambazo hazitakuwa na maji ambayo yanaweza kutosha, tutaangalia sosi ambayo inaweza ikatoa maji ya kutosha for the time being.
Mm.
Lakini tukienda mbali zaidi, nafikiria mimi nikiwa kama mbunge kutafuta wahisani nje na ndani ya nchi kuweza kupata storages, kwa sababu nimegundua mashine zetu za maji muda mwingi zinaungua mara kwa mara, kwa sababu kila muda zinaunguruma.
Mm. Ni kweli.
Lakini ingelikuwa tuna storage za matanki ambayo baada ya mashine kujaza tank inapumzika, basi ingekuwa tuna ahueni ya kuweza kuzipumzisha zikawa na lifetime nzuri zile mashine.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo hilo tushalifikiria, na sasa hivi tuko mbioni kuweza kuchimba kisima pale Wande.
Mm.
Mimi kama mbunge nimejikubalisha kuweza kuchangia nusu ya gharama ya project hiyo, na serikali upande wa ZAWA itachangia nusu, tushakubaliana kabisa.
Mm. Mm.
Na mimi niliwaahidi wananchi wa Gando kwamba nitakapopata ubunge, mtakaponichagua na nasikia kwamba wabunge wanapewa pesa ya gari, nitaitumia pesa yangu ya gari haraka iwezekanavyo kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Gando, hususan katika kero za haraka ambazo zinahitajika kutatuliwa.
Okay. Naam. Mm. Mm.
Na kweli tumeingiziwa fedha za gari. Mimi gari nimelimiliki kabla ya ubunge, zote nimezipeleka jimboni, na ndio hizo ambazo tunazitumia sasa hivi kwa ajili ya kuweza kutatua kero hizi ambazo zinahitaji utatuzi wa haraka sana. Hivi sasa hivi tunasubiri tu utaratibu ukamilishwe, na nadhani ni barabara tu ya kufika lile gari la kuweza kuchimba kisima pale Wande ndio inaanza kutengenezwa namna gani ya kuweza kufika, ikafika salama ile gari, tukachimba tukaunganisha katika ile miundombinu ya serikali iliyokuwepo, wananchi waweze kunywa maji. Inshallah, kabla sijaaga, ningeomba Al-Fatahi pia muweze kuona kituo chenu Pemba ili kuweza kudisplay problems kama hivi.
Naam. Naam.
Kunao watu ambao wakiangalia problem kama hizi kupitia hivi mnavyofanya, wanakuwa haraka wanaibuka, hata wengine hata huwaoni, hawezi kuja hapa wakajionyesha.
Naam. Ni kweli.
Sisi tu wanasiasa ndio tushazoea kamera kama hivi, lakini kama ingelikuwa kuna Al-Fatah Pemba ambao kila siku inafanya accountability, yani ya kuweza kuangalia zile changamoto, basi mimi naamini vitu vingi vingekuwa solved, kwa sababu jambo kama hujaliona huwezi jua.
Ni kweli. Ni kweli. Naam. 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 Ni kweli.
Kuna kaka zetu huko wanagonga tu kuku, hawezi kujua kama kule kuna shida, lazima uonyeshe namna haya.
Ni kweli. Sahihi. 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 Tunakushukuru, tuna ofisi Pemba lakini tutaboresha kwenye vitengo vya habari.
Inshallah, asante sana, shukran sana.
Asante. Tukushukuru sana. Asante sana.
Okay, shukran sana.
Shukrani. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kwa kweli hii ni sehemu ya kazi kubwa ambayo Al Fatah Charity na Al Fatah TV tunaifanya kuweza kuibua na si kuibua tu, kuyatafutia suluhu matatizo mbalimbali. Hata kwetu pia ni faraja mtazamaji. Kwetu ni faraja pia leo kumuona mheshimiwa mbunge ameacha shughuli zote za kikazi, tuko naye studio hapa kuja kutunga mkono na kuweza kuweka nguvu ya milioni 5 katika hii project mtazamaji. Sisi hatuna la ziada, tukushukuru sana, lakini zaidi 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 ni kukutakia dua na kina mama wa Njau wote wanaotuona kwa sasa, naamini wanainua mikono na wao wanakutakia dua.
Inshallah.
Tukushukuru sana mheshimiwa na karibu tena.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.